28 mstari ni wa 7.
Ngatomon kan Charaitini chinga kan.
Tutaenda mpaka tusimame 12.
Luasi atau Yesu ngatomon kangarei. Amen. Thank you.
Sikia.
Topupok.
Na usisome ile haraka. Soma 7 na ukalia hapo kidogo.
Bala to song toro to lage.
Ni chinga kan kari.
Ehe.
Bala kona. Tomora akimuj ka lu enyamit akoro.
Tomora akimuj ka lu enyamit akoro.
Tangaasi ngidorin tolomutu lu emam ngawiyei.
Tolongasi ngidorin tolomutu ngitunga lu emam ngawiyei.
Nakisi ngiworui lu emam ngiworui enapito.
Nakisi ngiworui ngitunga lu emam ngiworui enapito.
Kingarakisi lu iyanasi kesi.
Kingarakisi tani ngitunga lu iyanasi kesi.
Amen.
Pigia Bwana makofi.
Taramaku Yesu ngakan.
Nisome Kiingereza, mstari wa 7 peke yake inasema nini?
Ekakwongan lo ngikakwongak tonyou toswam kan kari.
The word of the Lord says, "Share your food with the hungry and open your homes to the homeless poor.
Ehe. Homeless poor.
Give clothes to those who have nothing to wear.
Yes.
And do not refuse to help your own relatives."
Rudi hapo. Don't refuse to help your own
relatives.
Soma Kiswahili.
Kwani
Yeye ndio neno la ajabu alo kanisa, lakini watu yake shida kupitia mlango yake. Shida, tabu kupitia mlango yako. Nataka leo nikwambie, leo kuna vitu tunataka tujifunze. Toa ukitaka ufungue milango, wasaidia hata watu wako wenyewe. Help your own relatives.
Amen.
Basi wale watu wako ni chokora na wewe unasema wewe umeokoka. You are doing nothing.
Bala isubi iyong kuna pasi.
Ehe, Kiswahili.
Kiswahili inasema, je, sio kuwagawia wenye njaa chakula chako?
Inasema, Wagawie wenye njaa chakula yako.
Na kuwaleta maskini waliotupwa nje nyumbani mwako.
Walete masikini waliotupwa nyumbani mwako.
Umwonapo mtu aliye uchi,
Umwonapo mtu, maana ukiwa na macho lazima uone mtu akiwa uchi.
Umvika nguo.
Wenda peleka nguo umvike.
Wala usijifiche na mtu mwenye
Usijifiche.
Nawe.
Usijifiche na mtu anayejuana na wewe. Pigia Bwana makofi. Niliwaambia asili ya Bwana ni roho ya kutoa.
Alimokinit ka Yesu dir kwap Akuj ngesi etau lokalem.
Mungu ana upendo na sisi akamtoa mwana.
Eyakar Akuj amina toi kang ngesi alem nekeng.
Mahali hapa tuzungumzia neno la kugawanya.
Nekeng yani kidiami etau lo ati.
Kuwa navyo unagawanya na wengine.
Na iyakar iyong totiakang ka.
Kuwa navyo unasimama na wengine.
Towakan ka itotoi kon.
Kuwa navyo unatoa kwa sababu ya wengine.
Tolem kotere ngitunga luche.
Roho inayotoa ina ukarimu ndani yake.
Etau lokalem eyakar.
Roho inayopea watu wengine ina roho ya ukarimu.
Etau lo inakinit ngitunga luche eyakar etau lo.
Nataka leo nikuchallenge.
Bala akwar na
Kama una roho ya kutoa, watakusikiliza watu.
Iyakar iyong etau lo akilemeni.
Kama una roho ya ukarimu, watakusikiliza watu. So badilisha microphone. Shida gani kuna microphone? Pigia Bwana makofi. Biblia inasema,
Bala akiroit a Ekapolon.
Gawanya ulicho nacho,
Bala ibore ni iyakar iyong.
Gawanya na watu wasio nao.
Totiakak ka ngitunga lu iyakatar.
Leo nabii aelezea kuhusu kupeana.
Irorikini ekadwaran kidiami akitiakai.
Nabii leo anaangalia kuhusu kupeana. Kuna mambo mengi yanayohitajika ndani ya kupeana. Wakati unapeana unajifunza ukarimu.
Paka na ipotor iyong itatami iyong
Mtu anayepeana hakuna siku atapungukiwa.
Eyei itwaan ipothi iyong mama.
Mtu anayepeana hakuna siku atalala njaa.
Mama kware pe itwaan ipotori takoro.
Mstari wa 7 unasema, Ukitembea kwa barabara upate mtu ako uchi.
Bala echarait lo ngakan-karei. Na ilolo iyong alobarbar toriam itwaan.
Mungu amekubariki na nguo nyingi.
Piati iyong Akuj ka ngiworui.
Toa, peana kwa wao.
Bala tolemuna kech.
Wakati unawapea, Baba wa mbinguni anakusaidia. Wakati unasimama na mtu, pendwa, siku ya leo Bwana atasimama na maisha yako. Maana anayepeana hukopesha Mungu. Tuko nyakati ambayo watu hawataki kuonana macho kwa macho, kwa sababu uko naye na huyo mwingine hana. Leo nataka ugeushe macho.
Angalia hata mtu asiye nayo, maana wakati ambao unamuona Mungu wa mbinguni yuko tayari kukuona.
Totienyu tani itwaan ni emamakar. Paka na ingolikinea iyong ngesi. Elipi Akuj itemokino ateni kidong.
Kulikuwa na watu wawili walikuwa wanaishi duniani.
Aya kolong ngitunga eboyete anakop.
Biblia inanukuu ya kwamba kulikuwa na tajiri na Lazaro.
Bala aya ekabaran ka Lasaro.
Lazaro alikuwa mtu asiyekuwa na chochote.
Arai Lasaro itwaan ni emakar ibore.
Tajiri alikuwa na vyote, hata kama ni kasha alikuwa nayo.
Ayakar ekabaran ibore daang tani etich keng.
Kila siku asubuhi na mapema Lazaro huelekea katika nyumba ya tajiri.
Paka daang atapalach tolem. Bala elosene Lasaro nawi ekabaran.
Biblia inasema alikuwa anaenda kutafuta tu makombo, chakula ambayo tajiri anakulia inabaki.
Bala akiroit Akuj elosene akidep akidepin been emuj erukata.
Hiyo ndio ilikuwa riziki ya Lazaro.
Arai ekeny keng ngesi ngolo.
Lakini andiko linasema alipokufa huyo Lazaro akachukuliwa na malaika akapelekwa kifuani mwa Ibrahimu.
Bala akiroit Ekapolon. Na atoania Lasaro. Bala tolemas ngimalaikae ka Nyasaye. Kiyaru aloraru Abraham.
Kulikabaki na jamaa aliyekuwa na maringo.
Bala kidong esorokit lokolong ayakar
Unajua kuna watu wakiwa na chakula wana maringo, hata kupeana kwa watu wengine hataki.
Teni itwaan eyakar akimuj tani akipotor lotunga luche tani alomun tomi lokanisa.
Hata akiingia ndani ya kanisa anakaa mwisho ndio wasimuone.
Boikini kwap ekelesia
Leo nataka nikwambie, gawanya mali yako na watu wasiokuwa nayo.
bala katolimok iyong. Totiakak ka emali kon.
Maana wakati unagawanya mali yako, unaruhusu Bwana kupeana baraka kwa maisha.
Kana ipotore iyong ya Akuj kipotor
Unampea Bwana nafasi ya kupeana kwa maisha.
ya Akuj alolong na ipotore apiaro alotunga.
Watu wanaopeana, neno la kwanza, wanalindwa.
Ngitunga lu posete. Bala iyoki iyong ngitunga.
Wanalindwa na Mungu ambaye analinda watu.
Iyoki Akuj na iyoki ngitunga.
Analinda si kwa sababu yako, anakulinda kwa sababu ya mtu muhitaji, mtu ambaye anajua siku moja utamsaidia.
Iyoki kotere iyoki kotere itwaan Itwaan eyeni atamar apei kwaar ingarakini iyong ngesi.
Neno la pili, hakuna siku magonjwa itavamia mtu anayepeana.
Akiroit na ngare. Emam akwaar riameta ngideketini eyaba.
Mwenye kupeana hawezi akaishi na madeni, kwa sababu wakati anaishiwa, hazina mbinguni inafunguliwa.
Iboyete ka ngideni. Kotere apakane Aya dulu tenaki.
Hazina mbinguni inafunguliwa.
Angare dulu anakis.
Kuna watu wanakula kwa kupeana.
Eya ngitunga ibujete kotere eya ngitunga elomit kotere
Kuna watu wanaishi kwa kupeana. Hata akiwa na kidogo akipeana, jioni haitafika kabla Bwana hajatenda jambo.
Tani eyakar nidiochichi. Bala riyaba. Akuj esubakina ibere alotoomi kon.
Rudia saba kwa Kiturkana.
Tobuloki ngakan-kaarei Turkana.
Tomora akimuj ka lu enyamit akoro.
Tomorako munjuka luenya mitakuru.
Nabo tangaas ngidorin tolomut lu emam ngawiyei.
Pigia Bwana makofi.
Amen.
Tangaji ndori.
Bala fungua njia.
Mfungulie hata watu wengine.
Bala tangak tani luche.
Fungua hata watu walio na mahitaji.
Tangak tani lu eyakatar ngasaket.
Wacha nikuelezee, mlango ya mtu mwingine hapa mpaka leo, tangu hata aoleke ndani ya ile boma, haijawahi funguliwa.
Bala kimiek katolimok. Ekidor iche itwaan nakolong eutaria nalakara. Emam itwaan angai ekidor.
Hakuna mtu amewahi fungua.
Emam itwaan angai ekidor.
Kisa na maana ni kwamba hataki kupeana chakula yake.
Nyedodiunito ngakiro. Nyesaki akipotore ke akimuj.
Hani mwalimu kile uniti.
Akiona mama ya mume wake.
Anaambia watoto, fungeni mlango hiyo mama mimi sitaki.
Tolimok tama tokona ekidor ngolo nyesaki akimat.
Amri leo inasema fungueni milango, walio na mahitaji waingie.
Bala akiroit kwa. Tangaas ngidorin. Lu eyakatar ngasaket.
Mama yako aliye na mahitaji aingie.
Bala ngiche kon eyakar.
Ndugu yako aliye na mahitaji aingie.
Tani lokookon lo
Rafiki yako aliye na mahitaji aingie.
Bala ngina pae kon na ichana tomi nawi ngina. Amen. Tawakan kidogo.
Tulia tu, tulia tu, kuna maneno inakuja.
Tomak iyong ngakiro kon.
Usiwe na spidi.
Bala nyikirkirar.
Tumeambiwa tufungue milango na tupeane kwenye mahitaji.
Tolimokini atamar tangaas ngidorin epotor.
Kisoma Biblia inasema hata watu wako.
Tani ngitunga kon.
Kuna watu wanajificha watu wao wakija.
Eya ngitunga edukenete kotere ngitunga.
Leo nataka nikwambie usijifiche.
Bala katolimok tojong adukit.
Uachilie kile uko nacho kwa watu wako.
Talakak ibere ni iyakar iyong alotunga kus. Amen.
Unaweza pata mtu hapa kanisani mtu mzuri.
Iriamuni iyong itwaan alotooma ekanisa kana esubi ngakiro naajokak.
Hata pastor akikuja mayai kwa meza tu.
Tani kebu emenra tosubak ngakiro nakaabok.
Kwa mzee wake ni tabu.
Alotooma ekaskout keng ngiche.
Hata kumpea chakula peke yake vizuri hawezi.
Tani ainakin akimuj arimat
Nataka nikwambie wacha hiyo kujifanya.
Bala toisik ngakiro nguna.
Ukitaka kuwa mtu mzuri, anza pale mahali ambapo umetoka.
Tani aruwor itwaan Bala kisiaka mali.
Uwe mkarimu kwa watu waliokuzaa.
Tosub ngakiro naajokak nawi anakolong kidaunere.
Uwe mkarimu kwa mama yako aliyekuzaa.
Alotooma ekauren
Uwe mkarimu kwa baba yako aliyekuzaa.
Alotooma apakon
Uwe mkarimu kwa ndugu zako uliozaliwa na wao.
Alotooma ngikaitotoi kon lukolong kuriana.
Baada ya kumaliza hayo, uwe mkarimu kwa washirika mnaoshiriki na wao.
Ekisidi arubor ngakiro. Toruwor tani ekapat itwaan
Kikokis esi neni.
Ani kikokis esi neni.
Kinwakini akicha kang aloger esi makunyuk.
Kinwakini akicha kang anikus lopitee esi makunyuk.
Sodi tangalekis ngajemei kus atipei.
Tangalekis ngajemei kus atipei.
Kiruki ayong ka esi jik
katoiu. Kiruki ayong esi ka esi jik katoiu.
Iyoki esi akwangis kang alowaitin kadaang.
Iyoki esi akwangis kang alowaitin kadaang. Ai, wewe, tobongo kibore en.
Ani kikokis esi neni.
Ani kikokis esi neni.
Kinwakini akicha kang loger esi.
Kinwakini akicha kang anikus lopitee esi makunyuk.
Sodi tangalekis ngajemei kus.
Tangalekis ngajemei na nwakuni eyakasi nikon.
Kiruki ayong ka esi jik katoiu.
Kiruki ayong ka esi katoiu.
Iyoki esi akwangis kang alowaitin.
Iyoki esi akwangis kang alowaitin.
Amen.
We, mama kwa buda kania. So Mungu ameapa.
Bala ikongi Ekapolon.
Anasema wakati utasaidia watu, Mbinguni Bwana ameangalia.
Bala paka na ingarakinea iyong. Bala asubaki Akuj.
Kitu cha kwanza atakayofanya, Ataachilia mwangaza wake.
Akiroit na etari. Elakakini akicha.
Ataanza kukuangalia mahali unaenda.
Elakakini ni alowala ilosi iyong.
Hata ukienda kwa kazi, Maana watu nyuma wamekula.
Teni kiloto iyong lotich. Kotere imujito ngitunga.
Mbele penye unaenda unapokea baraka.
Ngaren itali Akuj.
Mbele penye unaenda unaona ushindi.
Ngaren ilosi iyong
Unaona kuinuliwa.
Ingoliki akiteuno.
Mstari wa 9.
Eroit lo 9.
Boy ngori kama mzungu, ya kama mzungu ngunu.
Ani kilipete esi ayong.
Ani bocha kilipete.
Eirari ayong.
Eirari ayong.
Ani kinyarate esi ayong.
Ani kinyarate esi ayong.
Ekia ayong.
Ekia ayong.
Ani kipalikis esi akichekiarit luche.
Ani kipalikis esi akichekiarit luche.
Ka ngimeny.
Ka ngimeny.
Ta ngakiro naaronok.
Ka ngakiro naaronok. Haya. Tobongo. Tere, tere, pole pole kone.
Ani kilipete esi ayong.
Ani bocha imosa lokon na akilip ayong.
Eirari ayong.
Eirari ayong akilipet nguna.
Ani kinyarate esi ayong.
Ani kinyarate.
Ekia ayong.
Ekia ayong.
Ani kipalikis esi akichekiarit luche.
Ani kipalikis esi akichekiarit luche.
Ka ngimeny.
Ka ngimeny.
Ta ngakiro naaronok.
Kongina data, nyo kosubakini angati? Nyo? Kwani mgeni anauya mtu wa?
Kulanga kwake kweli.
Hata kama hujawahi kula, tunakunywanga chai ya ushirika.
Wala teni peki mgeni soda ya.
Hata kama hujawahi kula, kuna siku tulipiga straw mtoto kwa kunywa pamoja. Kwani hiyo ni kukula ama si kukula?
Erai bere akimuj. Erai akimuj. Ewakan kitemokino ngakiro nguna.
Halo. Ani kipalikis esi akichekiarit ngitunga luche.
Na kama mtawacha kukanyagia wenzenu.
Eirari ayong akilipet na ilipete esi.
Nasema yeye Mungu atasikia maombi yenu.
Tunakaa katika hali ya kukanyagana. Ichakakini itwaan, kichakakini.
Wai kwani alorot lo akichakakin kwap.
Ani kibula kone tani, kibula kone mamunyanga kini.
Hata ukikuja ndani ya hekalu la Mungu hauna nguvu.
Ani kile mari hata ukichama.
Wakati Roho Holy Spirit imekuangukia na kukufinya.
Ani kipalikis esi akichekianar ngitunga luche.
Kama tutawacha kukanyaga wenzenu.
Ebala Akuj eirari ngakilipet.
Mungu mwenyewe anasema.
Ebala Akuj eirari ngitunga lu ilipete.
Mungu anasema anasikia.
Kwa hivyo itwaan ichekiarit itwaan.
Mtu anayekanyaga mwenzake.
Mam nyiirari Akuj.
Mungu atasikia maombi yako.
Kuna siku moja watu wawili walikuwa wanaishi.
Bala eya ngitunga ngiarei kolong alonito.
Hii watu mmoja alikuwa ameinuliwa kiroho.
Ngitunga lu kekeunit Akuj ipei eyakasi alo
Na wale wanainuliwa kawaida haraka ni wamama.
Ngitunga lu pelingeunenio ngulu kibala ngoni ngitunga lu.
Anapofika nyumbani, Analazimisha mzee kuamka kuomba.
Na enangea nawi kona. Kitanak ekasukout tama tonyou kilip.
Hata huyo akimwambia hiyo